Tukiwa tunasherehekea siku ya familia duniani, naomba niongee na wazazi. Wazazi, tengenezeni tofauti zenu. Wazazi, malizaneni hizo tofauti zenu. Kumekuwa na ongezeko la watoto wa mitaani, na watoto wa mitaani unakuta wengi ndio vibaka, wengine ndio wanawalawiti watoto wa shule, wengine wanawabaka watoto wa shule, wengine maisha magumu wameamua kuwa mashoga, wengine maisha magumu wameamua kujiuza kwa sababu tu ya chanzo ambacho ni familia. Sasa wakati tunasherehekea siku ya familia, tukumbuke sana wazazi kutengeneza hizo tofauti ili watoto walelewe na pande zote mbili, kwa sababu hicho ndio chanzo cha mmomonyoko mkubwa wa maadili. Lakini jambo la pili, wazazi waambieni watoto zenu ukweli, msiwaogope. Wazazi wa leo wanaogopa kuambia watoto zao ukweli. Anasema nikimwambia atanisikiaje? Nikimwambia kwamba kuna ushoga, nikimwambia kwamba kuna kuingiliana kinyume, nikimkataza, nikifanya hivi atanionaje? Atasema mama kwa nini kaniambia haya? Atasema baba kwa nini kuniambia haya? Usipomwambia wewe, dunia itamfundisha kwa vitendo. Mkanye mwanako mapema. Dunia imeharibika mzazi. Usiache mtoto akafunuliwa macho na dunia kabla yako wewe. Mwambie ajue kipi kizuri, kipi kibaya. Mwambie ajue black and white. Usipomwambia watu wa duniani watakusaidia kumwambia kwa vitendo. Ndio maana leo watoto wanafanywa vitu vya ajabu. Wazazi hamzungumzi na watoto. Zungumzeni na watoto wenu, msiwaogope. Na kwenye kuwawajibisha, wawajibisheni, msiogope. Useme kwamba nikimwajibisha atanichukia, nikimwajibisha hatonipenda. Acha huo ujinga. Mwajibishe mtoto anapokosea. Mfunue macho ajue dunia inavyoenda ili ajue namna ya kukabiliana nayo. Acheni kuwa defend watoto na kuwaogopa wazazi. Nyinyi ndio mnawaharibu watoto. Nyinyi ndio mnaleta maongezeko ya mashoga duniani. Wapelekeni kwa Mungu.